Assalamu alaikum, habari za asubuhi. Naitwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans. Leo tuko hapa katika hospitali ya Mloganzila na tumekuja hapa kwa matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni la kwenda kumtazama mtendaji au mfanyakazi wa klabu ya Young Africans anayeitwa Levina. Ni mfanyakazi wa klabu ya Young Africans kwa muda mrefu ambaye amelazwa hapa na amepata matibabu hapa katika hospitali hii, matibabu makubwa kidogo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri. So uongozi wa klabu ya Young Africans ulikuja hapa kumtembelea na kumjulia hali yake. Pamoja na yote, kama club tunalo jukumu la kumhudumia kwenye afya yake, lakini pia kuja kumuona na kuona anaendeleaje. Lakini pia kupitia window hiyo tumekuja hapa na zawadi ambazo ziko mbele yetu kuja kuwaletea sehemu ya wagonjwa wa hospitali hii ambao wamelazwa wakiwa wanahitaji pia mapenzi kutoka kwa klabu hii ya Young Africans. Imekuwa ni kawaida yetu kuhakikisha kwamba kabla ya michezo ambayo tunakuwa tukicheza, klabu ya Young Africans imekuwa ikiwatazama watu wenye mahitaji maalum ikiwemo watoto wagonjwa, watoto yatima, wazee ambao hawajiwezi, wakina mama ambao wapo katika wodi za uzazi, na kada nyingine ambazo zimekuwa zikihitaji msaada maalum. Na kupitia hapo klabu ya Young Africans imekuwa ikifanya CSR au kurudisha kwenye jamii ambayo jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu hii katika maisha yao yote. Leo tuko hapa katika hospitali ya Mloganzila. Kama nilivyosema, nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunarudisha kwenye jamii, na tulichagua hospitali hii kwa sababu ni sehemu ya hospitali ambazo zimekuwa zikipokea wagonjwa na zimekuwa zikitoa huduma kubwa sana. Moja katika hospitali ambazo pia serikali yetu tunajivunia kuwa nayo ni hospitali hii ambayo imekuwa set up miaka hivi karibuni na imeweza kufikisha kwa takwimu ambazo tumezipata ina zaidi ya vitanda 600 na sasa imefikia kwenye capacity ya 70% ya ukubwa wa hospitali hii. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wa hospitali hii ambayo iko chini ya Profesa Janabi ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Muhimbili, ikiwa Mloganzila ni sehemu ya Muhimbili Hospital. Lakini hapa pia tuko na Dr. Magandi ambaye ndiye mtendaji mkuu msaidizi ambaye specific ana run division hii ya Mloganzila. Tunawapongeza sana kwa kweli, tumeiona hospitali ni nzuri. Serikali imejenga hospitali ya quality ya juu kabisa, na naamini kupitia uongozi wenu watu wanapata huduma nzuri, na ushahidi wa huduma hizo ni mtendaji wetu wa Young Africans ambaye ni dada Levina, na amethibitisha utendaji wenu. Tunawapongeza kwa hilo na tunawaomba, kazi hii ni ya kujitoa, hakuna thamani ya pesa mnayolipwa inaweza kuendana na huduma mnazozitoa. Kwa hiyo tuwaombe muendelee kuwa na moyo huo, na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu ya kuweza kuwahudumia Watanzania na afya zao. Ndugu wanahabari, sadaka hizi zimekuja ni sehemu ya utaratibu ambao Young Africans imekuwa ikiutekeleza kwa mahusiano na kampuni ya GSM Foundation katika kurudisha kwenye jamii, na leo mtashuhudia baadhi ya vitu hivi vikikabidhiwa kwa wahitaji maalum. Nichukue fursa hii kukaribisha Dokta, na wewe pia utoe neno lako kabla ya kufanya zoezi fupi la kugawa hizi zawadi na kufunga hafla yetu ya leo. Karibu sana.
Rais wa Young African Club pamoja na timu yote na mashabiki wa timu yetu ya Yanga mlioko hapa, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, Profesa Mohamed Janabi na management yote ya hospitali, nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi pamoja na timu nzima kwa tendo lenu la huruma, na naita ni tendo la huruma la kuja kumtembelea mfanyakazi mwenzenu ambaye sisi ni mgonjwa wetu Levina. Kwa kweli hili ni tendo la huruma. Na la pili pia niwashukuru kwa kuiamini hospitali yetu ya Mloganzila na kukubali Levina aje hapa kwetu ili apatiwe huduma. Na kwa taarifa ya madaktari walioko pembeni yangu ambao wanamhudumia Levina, niwaambie tu kwamba Levina anaendelea vizuri sana, ameshapata matibabu ya upasuaji na wakati wowote ataruhusiwa kurudi nyumbani ili akaendelee na shughuli zake za kila siku. Lakini rais wa Young African, lingine ambalo limenigusa sana ni hii ahadi yako ambayo umeitoa ya kwamba kama Young African mtamgharamia huduma za matibabu Levina zote kuanzia Mpaka atakaporuhusiwa. Kwa kweli hilo ni jambo jema sana na sisi tunashukuru sana kwa hilo. Labda ningetoa wito kwako Rais wa timu yetu pendwa ya Yanga kwamba kwa gharama hizi ambazo mtalazimika kumlipia Levina kwa pesa cash, pengine lingeweza kuepukika kama mngekuwa mmemkatia bima ya afya. Kwa hiyo labda nitoe hii kama wito kwako, mkakae mkalifikirie namna ambavyo sasa wafanyakazi wako labda na mashabiki wa timu ya Yanga mtaweza kufacilitate ili waweze kupata bima ya afya, kwa sababu kwa kweli magonjwa mengi yanakuja ghafla, unplanned. Unakuta kwa wakati huo mtu labda huna pesa, lakini kama una bima ya afya, wakati wote unapokuwa umepata matatizo ya afya, wewe unaingia kwenye system ya kwanza matibabu bila stress au tension yoyote. Kwa hiyo niombe labda hili mkalifikirie. Na la mwisho kabisa, niwashukuru kwa hizi zawadi ambazo mmekuja nazo, ambazo mnaenda kuzigawa kwa wagonjwa wetu wengine ambao wamelazwa. Labda niishie hapo, ila niseme tu karibuni wakati mwingine tena mtakapoguswa, aidha kuja kutusaidia kuchangia damu au kuja na misaada mingine ya namna hii. Karibuni sana na asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hayo mengine ya miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.